Pride.
Msanii Diamond Platnumz aliumia sana moyoni kuona watoto wake wawili wakimlilia sana wakati alipokuwa anawaaga. Mwimbaji huyo wa Tanzania alisafiri kwa ndege hadi Afrika Kusini ili kutumia wakati mzuri na binti yake Tiffah na kijana wake Nillan. Diamond alisisitiza mapenzi yake kwa Tiffah ambaye bila shaka ndiye mtoto anayependelea kuwa kipenzi chake. Katika video aliyoposti kwenye Insta Story yake, Diamond anaonekana akiwa na wakati mzuri na wanawe kwa pamoja. Hata hivyo, alishindwa kubaini lengo la wanawe wakati wakimzuia kuondoka kwenda kufanya shughuli zake nyingine. Hata hivyo, alishindwa kubaini lengo la wanawe wakati wakimzuia kuondoka kwenda kufanya shughuli zake. Agosti mwaka huu, Diamond alifichua kuwa alimchagua Tiffah kurithi sehemu kubwa ya utajiri wake. Akizungumza katika mahojiano na kituo kimoja cha redio cha Afrika Kusini, msanii huyo alisema kuwa anataka Tiffah asimamie himaya yake kubwa ya biashara, na nukuu maneno yake: "Ningependa yeye Tiffah awe mrithi wa mali yangu, hasa biashara yangu ya muziki, niweze kusimamia biashara zangu. Hicho ndicho ninachotaka," Diamond alisema. Mwimbaji huyo wa Tanzania alikadiriwa akisema kuwa hataki binti yake awe mwanamuziki kama yeye. Naendelea kunukuu: "Sitaki ateseke, nisingependa apitie mateso ambayo nimepitia. Nataka awe mrithi wa biashara nyingi ambazo pia nimemwanzishia," alisema. Kurudi Oktoba 2023, Diamond alikuwa na wakati mgumu alipokuwa akiwaaga watoto wake wawili kwa heri. Wote Tiffah na Nillan waliangua kilio huku akimwona baba yao akiondoka kuelekea Tanzania, jambo ambalo pia lilimwacha Diamond akiwa na huzuni kuona jinsi wanawe walivyomwaga machozi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV, na Twitter ambayo ndiyo X kwa sasa utatupata kwa jina la Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.